Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko taarabu kwa visiwani Zanzibar bana, kuwashushia kichambo maadui wote wa Zuchu ambao wanakesha kila siku kutaka kulivunja penzi la mzee mzima Diamond ambaye ni CEO Wasafi pamoja na mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya hii kauli ambayo ameizungumza mamake na Zuchu kuwashushia kichambo wale wote maadui ambao wamekuwa wakikesha kutaka kuvunja penzi la Diamond na mtoto wake Zuchu bana. Kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari cha Tanzania, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki miondoko taarabu huko visiwani Zanzibar, imeonekana kwamba kama vile amechukizwa hivi. Hii ni baada ya kauli kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu bana amekuwa ni king'ang'anizi sana kwa mzee Diamond. Zuchu amekuwa akijikomba komba sana kwa mzee Diamond, lakini Diamond imeonekana kwamba kama vile haoneshi ushirikiano hivi kwa bidada Zuchu, kuonekana kwamba kuna kitu ambacho Diamond anakiakwaya tu kutoka kwa mwanadada Zuchu na ndio maana yuko naye kinafiki, lakini isingalikuwa hicho kitu ambacho anakiakwaya kutoka kwa Zuchu, basi mpaka hivi sasa bwana Zuchu angebwagwa na mzee mzima Diamond. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story avujisha taarifa za kuonekana kwamba yes Juni ni mjamzito na dhahiri shahiri kwamba huo ujauzito ni wa Diamond, lakini kukaibuka maneno mengi sana kwa jamii, watu kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akijipendekeza, amekuwa akijikomba komba, lakini pia amekuwa akiforce mahusiano na Diamond mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba ana ujauzito wa Diamond. Lakini ikumbuke tu kwamba endapo kama atamzalia Diamond basi itakuwa ndo mwisho wake wa kuwepo hapo Wasafi, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa kumzalia, kwa maana kwamba angefuata mifano ya baadhi ya wanawake ambao wamepita kwa Diamond, wale wote ambao wamemzalia Diamond shughuli yao inakuwa imeishia hapo. Mfano mzuri tukiona mwanadada Tanasha Donna tokea amemzalia Diamond shughuli yake ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo Diamond ana kasumba ya kila mwanamke ambaye atakayekuwa amemzalia basi shughuli yake imekuwa imeishia hapo. Hizo ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho alikizungumza Zuchu kipindi fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi kusema kwamba ni mjamzito. Lakini mpaka hivi sasa bwana mwanadada Zuchu amekaa kimya, ni takriban wiki mbili hivi sasa tokea ametangaza kwamba ni mjamzito na wala hajazungumza chochote zaidi ya kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti tu makava kuonekana kwamba kuna ujio wa albamu yake na kusema kwamba anaomba watu wamsupport juu hiki ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu tokea ameingia pale Wasafi bwana takribani huu mwaka unaendea watatu hivi Zuchu bana hakuwahi kutoa albamu. Kwa hiyo hii ni albamu yake ya kwanza tokea ameingia pale WCB. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Zuchu bana juu hiki ambacho kimeonekana kwamba anataka kuachia albamu yake. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu bana hawaamini kwamba kama wana mahusiano. Kitu ambacho wanaamini ni kwamba wao bana wameamua kutengeneza mazingira ya mahusiano ili waweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii, ili waweze ku make attention kwenye hizi kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Na Diamond bana alishawahi kuweka wazi kusema kwamba yeye bana ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana. Kwa hiyo hata haya ambayo amekuwa akiyafanya na Zuchu, dhahiri shahiri imeonekana kwamba hakuna mahusiano baina yake na Zuchu, ila wameamua kutengeneza tu haya ili waweze kujipatia umaarufu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kauli ambayo alizungumza mzee Diamond ya kutengeneza mazingira kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu na huwa wanatengeneza haya mambo ili waweze kujipatia umaarufu, mwanadada all the way from Marekani hapa tunazungumzia bidada Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Diamond bwana ni mnafiki. Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kama vile wana tabia fulani hivi kama za kike, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond dhahiri shahiri inaonekana kwamba ampendi Zuchu, lakini anaficha kuonekana kwamba Zuchu anampenda. Kila anapofanywa interview anazungumza kumsifia Zuchu, kusema kwamba Zuchu anampenda, lakini fahamike tu kwamba haya ambayo anafanya Diamond kwenye mitandao ya kijamii dhahiri shahiri inaonekana kwamba Zuchu bwana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kujipendekeza kwa Diamond, kutengeneza mazingira ya Diamond ili ampende. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter, kutengeneza mazingira ya kuwasanua wale wote ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kwamba kati ya Diamond na Zuchu kuna mahusiano, wamekuwa wakitengeneza tu haya ili waweze kujipatia umaarufu. Na Mange Kimambi aliweka wazi kuonekana kwamba wale hawa bwana wana mahusiano, lakini Zuchu amekuwa akiforce sana mahusiano kwa Diamond licha kuwa Diamond haoneshi ushirikiano kwa mwanadada Zuchu. Na Mange Kimambi alisha kuweka wazi kusema kwamba atafanya kila namna ili aweze kuachanisha Zuchu na Diamond, kwa kwamba Zuchu amekuwa akiwatia aibu wanawake, kwa hiyo amekuwa akitumia nguvu kubwa Sana kutengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha Zuchu na Diamond. Ni kauli ambayo alishakuzungumza bidada Mange Kimambi juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya penzi la Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa juu ya hizi vuta nikuvuta kwa mtandao wa kijamii, baada ya hizi vuta nikuvute watu kuzungumza mambo mengi sana, mama yake na Zuchu Bibi Jamal Kopa ameona azungumzie hili swala, asilifumbie macho, kwa sababu kila siku watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtoto wake kwa mtandao wa kijamii. Kila siku ameonekana kwamba Zuchu amekuwa kama vile limbukeni wa wanaume, amekuwa akijikomba komba hivi kwa mzee mzima Diamond, kitu ambacho amezungumza kwenye interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari cha Tanzania, mamake na Zuchu ameweka wazi kusema kwamba Zuchu sio limbukeni wa wanaume, lakini wale wote ambao wamekuwa wakikesha kutaka kuvunja mahusiano na Zuchu na Diamond, ifahamike tu ya kwamba hawataweza. Hawa bana wameamua kupendana kwa muda mrefu na hakuna mtu yote ambaye anaweza akawaachanisha mahusiano. Ndio maana wamekuwa wakigombana na kupatana, wamekuwa wakigombana na kupatana. Kweli ni kwamba sio tu Zuchu amekuwa akijikomba komba kwa Diamond, na hata Diamond amekuwa akijikomba komba kwa mwanangu Zuchu, kwa sababu kipindi fulani hivi amekuwa akigombana, Diamond amekuwa akimfuata mwanangu huku Zanzibar kumuomba msamaha na kusema kwamba warudiane. Kwa hiyo ukweli tu ni kwamba Diamond na Zuchu wanapendana, hakuna mtu ambaye anajikomba komba kwa mwenzie. Ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa kutengeneza mazingira ya kuwasanua wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtoto wake mtoto jamii, kuonekana kwamba amekuwa akilazimisha mahusiano na Diamond, amekuwa akijikomba komba, amekuwa akijinganiza kwa mzazi wa Diamond ya kwamba Diamond ampenda, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu tu ambacho Diamond amekuwa akikipata kutoka mwanadada Zuchu, ndio maana ameonyesha kama vile anampenda, lakini ukweli ni kwamba Diamond bwana kwa Zuchu ampendi hata kidogo. Mashabiki wamezungumza kusema kwamba kinachomfanya Diamond aendelee kumng'ang'ania mwanadada Zuchu ni kwamba leko lebo bwana mkubwa Diamond julikana kwa jina la WCB mpaka hivi sasa bana imekuwa kama vile ikiumba hivi kwa wasanii wake wa kiume. Kwa hiyo Diamond bwana amekuwa akimtumia sana Zuchu kimaslahi ili aweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba Zuchu akiondoka WCB basi ukweli ni kwamba hii leko lebo ya Diamond itakufa kama leko lebo nyingine hapa Tanzania ambazo zimekufa. Kwa hiyo Diamond ndio maana amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu, lakini katika swala zima la mahusiano bwana, sidhani kama kuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu. Ameamua tu kutengeneza hizi rumors ku make attention ili waweze kujipatia umaarufu na kujipatia kipato kupitia hiki ambacho wamekuwa wakikifanya. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu kwa shusha kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtoto wake Zuchu kwamba amekuwa akijikomba komba, amekuwa akinyenyekeza kwa mzee mzima Diamond licha kuwa Diamond aoneshe ushirikiano wa kimapenzi kwa mwanadada Zuchu bana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu ya hii kauli ambayo amezungumza mamake na Zuchu kusema kwamba Zuchu bana ajikombi kombi kwa Diamond, ila Diamond naye pia amekuwa akijikomba komba kwa Zuchu kwa maana kwamba kuna kitu ambacho amekuwa akipata faida kupitia mwanae Zuchu. Nasema kwamba kuna ukweli wote hapa Diamond kuna kitu ana benefit kutoka kwa mwanadada Zuchu, na maana amekuwa akimng'ang'ania kwa muda mrefu. Na je, unaamini kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano au wameamua tu kutengeneza trending ili waweze kujipatia kipato? Drop ya comment hapo chini, tutapatana na video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy mwanzo tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambako na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.